Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mtoto wake Amara. Hii video bwana, mimi imeweza kunichekesha sana Watanzania walivyo zungumza. Wanadai kwamba haka katoto bwana, kwenye hii video Paula alikuwa akikitekenya, tunasema kutekenya. Kama sikosei, kutekenya. Sasa badala ya kucheka kenyewe bwana kakawa kanalia. Sasa watu wakasema kwamba kitoto kina kisirani kama cha mama yake. Wanasema kwamba anacheka analia, karithi kisirani cha mama yake. Anasema kwamba mtoto anatekenywa baada ya kupiga yowe analia. Huyu akaja akasema Amara anacheka kwa dharau. Huyu akaja akasema kwamba anatupandisha alafu anatushusha. Kwa sababu kwamba uvivu tu wa kwenda kuosha vyombo alivolia Mario. Kwa sababu kwamba jamani, mpaka raha kuwa mama. Sipendi kumfanyia hivi mtoto ukiwa kwamba akiwa anacheka kwa njia zingine sawa, lakini sio kumtekenya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unamgusa kidogo tu, sio kama hivyo mpaka anaona bugudha sasa. Kwa sababu kwamba anaumia, hataki sema ndo hivyo, hawezi kusema, hataki, anabaki kulia tu. Na mama yake sijui haoni hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba anataka mdogo wake tu huyo, akashakuwa mdada. So huyu hapa anasema kwamba Paula anavyomtekenya hivyo mtoto ameshaona kama sasa ni bugu za kwake. Sasa analia kwamba hataki, lakini mama hataki kuelewa, yeye anatekenya tu. Anadhania kwamba ndo anamfurahisha mtoto, kumbe anamkwaza mtoto. So ndo hivyo wale wa mama wa mitandaoni wanasema hivyo. Wewe unasemaje?